Jeannine Mukandayisenga, nyota wa kimataifa kutoka Burundi, nyota zamani wa Rayon Sport, anakwenda kuchukua tuzo yake,
Jeannine Mukandayisenga amefunga mabao mawili.
kwenda kuchukua tuzo yake. Jeannine Mukandayisenga wanamuita Kaboi pale Burundi, jina ambalo bado halijachipua, halijazaa mizizi ndani ya mipaka Tanzania.
Jeannine Mukandayisenga Tanzania wanawake 2025.
Ni mfungaji bora huyu, anatuma salamu, amebusu, anaambia ninayo hii hapa. Dada wa taifa la Burundi huko wanajivunia yeye, kwa sababu football is fair play, ni dada wa Tanzania pia.
Inayofuata sasa ni tuzo ya mchezaji bora wa mashindano. Tuzo hii itakabidhiwa naye kaimu katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Oscar Mirambo, na mchezaji bora
Tuzo ya mchezaji bora atatoka wapi? Mchezaji bora pengine ni Winfrida ama ni nani?
namba 20
Unaweza kukisia. Winfrida Haba Gerard Bango anapandishwa hewani na team captain Donisia Daniel Minja, anakwenda kuchukua tuzo yake.
kutoka JKT
Winfrida Habe Gerard Bango, mzaliwa wa Ifakara, wilaya ya Kilombero, mkoani Morogoro, mtoto wa tatu kati ya watoto wanne kwenye familia
Winfried
ya kwao. Usajili 2023-24 kwa JKT Tanzania akitokea Fountain Gate Princess. Anatuzwa mchezaji bora wa michuano ya CECAFA Under 18 kwa timu za taifa 2023, mchezaji bora wa michuano ya ubingwa wa shule Africa CAF akiwa top scorer, pia alifunga mabao 11. Ni kiwango cha mpira cha hali ya juu amekionyesha katika mashindano haya, ni mwendelezo tu. Anakwenda kupata picha kwenye bango la washindi wa NgaoYaJamii Champions. Wanafurahi naye sasa. Sara Joel Maringo yumo licha ya kuwa havumi.
DJ moja
Tuzo hii hapa ni kwa ajili ya Winfrida, ni kwa ajili ya JKT Queens.
jukwaa kuu.
Kwa sasa wanakwenda kupata picha ya kumbukumbu waliotoa tuzo binafsi katika mashindano haya. Jeannine Mukandayisenga, kinara wa mabao katika mashindano haya, lakini yuko pale golikipa bora Najat Idris Abbas. Hizi tuzo za golikipa bora amezipata mpaka amezipata tena. Ipo siku kama itatokea ruksa kuzikataa, basi atakuja kuzikataa. Sema sasa zinatosha, kabati halitoshi. Dada zetu hao na kwenda nje ya jukwaa.